Abedi Hussein Mbandie, ni katibu wa chama kikuu cha wavuvi mwalo wa Katonga, lakini pia ndio katibu wa wilaya ya chama kikuu cha wavuvi. Kwanza awali ya yote, mimi nakushukuru kwanza mwanahabari kutufikia leo. Kutokana na swala la ulinzi na usalama katika ziwa Tanganyika, sisi kama wavuvi tumeteseka nalo kwa muda mrefu na tunaendelea kuteseka nalo sana. Tunatoa taarifa nyingi sana katika serikali yetu. Tumetoa taarifa nyingi, kwa mfano katika mwalo wangu hapa Katonga, katika huu mwalo wa Katonga hapa tumeshatokewa na matukio ya wizi katika ndani ya ziwa Tanganyika zaidi ya mara 30. Na taarifa zote zinafika katika jeshi la polisi, taarifa zote zinafika katika jeshi la maji kwa maana ya marine, lakini hakuna ushirikiano wowote wanaotoa kwetu. Tunawapa taarifa kuanzia tukio linaanza kufanyika mpaka tukio linamalizika, lakini bado hakuna tukio, hakuna hatua yoyote wanaoifanya kama askari marine ambao ndio walinzi wa ziwani. Hakuna tukio lolote. Baada ya tukio kufanyika asubuhi ndio wanakuja kwetu kutuhoji tena kwamba ilikuwaje, ilitokeaje. Na kati tumewapigia simu toka usiku saa 4 mpaka saa 11 tunaendelea kuwasiliana nao, hakuna chombo chochote cha marine kinachopanda maji. Na siku zote hakuna ulinzi unaolala mchangani, ulinzi wa majini, kwamba baada ya tukio ndio wachukue hatua ya kutoka mchangani kufuata ziwani. Ni jambo ambalo ni uongo na ni ulinzi feki kabisa. Na kuna mbinu ya ukamataji wa ulinzi wa maji. Chombo cha marine kitalala mchangani, alafu maji ziwa letu ni pana hili. Unapopewa uelekeo ukiwa huko mchangani, hauwezi kufika kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tumeshafanya mavikao vingi na watu wa jeshi la maji, lakini hakuna hatua yoyote inayofanyika. Kwa mfano tukio la usiku wa jana kuamkia leo limesikitisha tena mno. Tumeibiwa mali zetu, na bahati mbaya zaidi tumepiga simu kwa OC Marine, anasema chombo chake ni kibovu. Tunajitahidi kupiga kwa RPC, anasema taarifa hana ya tukio hilo. Ni jambo ambalo linatusikitisha sana. Kwa nini sisi wavuvi wa ziwa Tanganyika tunatelekezwa na serikali yetu wakati tunalipia leseni? Kwa nini serikali haioni kama sisi ni wadau wa maendeleo? Kwa nini wanatupuuza? Kwa nini sekta zingine tunaona kwenye upande wa mifugo, mifugo ikiibiwa tunaona helikopta ya ulinzi inapanda kutafuta? Kwa nini sisi wavuvi inapotokea uwizi katika maji tunapiga kelele kila siku, lakini hatuoni hatua yoyote ya serikali ikichukuliwa dhidi yetu sisi? Kwa sisi tunaona sio wa Tanzania, tunaonekana kama hatuna haki Tanzania, tunaonekana kama hatufai, lakini kwenye upande wa kuchangia fedha za leseni tunazitoa na wanatukaba kweli kweli. Ikiwa jambo la TASAC tunaona jeshi linakuja lote la polisi. Pakiwa ni swala na operesheni yao hayo ya uvuvi haramu, tunaona fiber lukuki kwenye maji. Lakini tunashangaa inapotokea wizi, swala la ulinzi, tunaambiwa vyombo hakuna, tunaambiwa vifaa hakuna, tunaambiwa tuchangie mafuta. Tumefanya vikao vingi na OCD, anasema wavuvi tuchangie mafuta, kwamba wao hawana mafuta ya kutosha ya kutulinda sisi wavuvi. Je, wanaopandisha helikopta juu wanalipia? Sisi raia kazi yetu kubwa ni kulipia leseni, tunalipia tozo stahiki. Lengo kubwa tupate ulinzi. Tunahitaji ulinzi sisi kama wavuvi. Tunasikitishwa sana. Tukihesabu ndani ya miaka 10 tu tumeshapoteza mabilioni na mamilioni ya pesa. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Tunaliongea kwa uchungu, serikali isikie. Na kama hili jambo serikali kuu halijui, ijue kwamba sisi wavuvi wa ziwa Tanganyika tunateseka na wizi wa majini. Ziwa Tanganyika hakuna ulinzi wa majini. Mpaka tunapata mashaka, tunahisi kwamba kuna mawasiliano kati ya jeshi la marine na majambazi wanaotufanyia matukio haya. Kwa sababu ukisikiliza taarifa zao wanadanganya umma. Wanasema kwamba tunavuka maji, kunavuka mipaka, lakini mtu anawezaje kuvuka mipaka akaendelea kupata mawasiliano ya Tanzania? Kama anavuka mipaka, sisi viongozi tunapataje taarifa zao? Na kwa mtu anawajulisha? Mtu aliyevuka. Tunataka ulinzi na usalama ndani ya ziwa Tanganyika uimarishwe. Tunataka vifaa vipatikane. Tunataka ulinzi uboreshwe. Kama wanadai vyombo havitoshi, tunataka vyombo vya ulinzi viongezeke ndani ya ziwa Tanganyika, ili na sisi tuwe na amani, tujihisi kuwa ni Watanzania na tuna haki sawa na watu wengine wote wanaolindwa. Kwa tunahitaji msaada wake kama mkuu wa nchi, kama amiri jeshi mkuu, yeye ndio anajua Makamishina wote wa kitaifa wajue hili kwamba mkoa wa Kigoma hakuna ulinzi ndani ya ziwa Tanganyika, wasidanganywe. Tunapata mashaka sana sisi wavuvi, tunajua mpaka dakika hii tunaamini kwa mazingira haya ya utelekezwaji kama huu tumetelekezwa sisi wavuvi. Tunataka tuaminishe kwamba jeshi la polisi lina mahusiano sambamba na wezi wanaotuibia. Ili wajitoa tuambie kabisa kwamba wao hawahusiani na watu wanaotuibia, watuwekee ulinzi thabiti, wafanye kazi ya ulinzi kama inavyopaswa. Hayo ndio maoni yetu sisi kama wavuvi. Tunaumizwa sana, tumeteseka sana, mabilioni ya pesa tunapoteza, na huku tunachangia leseni. Sisi ni Watanzania, tuwalipia leseni.
Kwa jina mimi naitwa Baharani Idi Maftah. Mimi ni mmiliki wa vyombo hivi vya kwenye maji ambavyo tunaviita vipe. Kiuhalisia ni kwamba tumekuwa tukipata matatizo ya mara kwa mara juu ya swala la uvuvi ziwani. Leo hii, usiku wa leo hii imetokea ujambazi ambao wameibiwa vipe vinane. Vinane. Waliokuja kuwaibia, majambazi ambao walioingia ziwani walikuwa na silaha nzito, silaha ambazo ni za kivita. Walikuwa na SMG kama walivyoeleza wavuvi wetu, ambayo na walikuwa wana ile mikanda ya risasi, kitu ambacho kinawanyima uhuru wavuvi wetu wa hapa. Ukitizama leo hapa, ukiwatizama wakina mama wakina nani wanapata ajira, wanasomesha watoto kwa sababu hiyo. Sasa imekuwa uvuvi umekuwa una shida sana, mpaka wavuvi wanaona uoga kuingia ziwani kwa sababu tu ya utekaji wa mara kwa mara. Leo hii wameteka vipe vinne, vipe vinane. Tangu mwezi wa kwanza, hii ni mara ya nne. Tangu mwezi wa kwanza, hii ni mara ya nne. Mimi mwenyewe ambaye tunaongea hapa, mimi nimewahi kuibiwa mara ya kwanza mashine, mara ya pili nimeibiwa mashine na wavu. Mashine na wavu. Na nyakati zote sisi tunatoa taarifa polisi. Polisi wakienda kuhojiwa, wao wanasema kwamba sisi tunavuka maji, tunaingia kwenye hatua ya Kongo. Nadhani hatua ya mwisho RPC wa mkoa alisema hivyo. Vyombo vipo, una kumbukumbu ipo, lakini si kweli. Si kweli kwa sababu tunawapigia sisi wavuvi wetu huko ambapo wanapotekwa. Kuna hali anasema ndio hapo kwenye vipe vyetu. Tunawapata kwenye simu. Je, ni kweli simu Vodacom itashika Kongo? Kitu ambacho haiwezekani. Kwa hiyo ni tunavua kwa hali ngumu mno. Serikali yetu ya Tanzania tunaiamini, ina uongozi makini. Tunaomba basi watusaidie ili kumaliza tatizo hili, kwa sababu kuna wakati miaka ya nyuma, wakati wa utawala Magufuli, walikuwepo wanajeshi hapa, walilinda ujambazi wote katika ziwa Tanganyika, ulikuwa haupo. Lakini leo hii umekuwa ujambazi kwa 90% kama sio 100, kitu ambacho wanatutia hasara mara kwa mara. Sasa tulikuwa tunaomba serikali yetu itutizame na sisi ziwa Tanganyika, angalau kwa kutupa vyombo ambavyo vitakavyosaidia kuwalinda hawa wavuvi wetu ambao wanaingia ziwani kwa sababu ya kwenda kujitafutia riziki. Labda kianze leo, lakini ukitizama Burundi hawaibiwi wala hatusikii wametekwa. Iweje Tanzania kila siku? Ina maana serikali yetu imeshindwa. Mimi siwezi kuamini kama serikali ya Tanzania imeshindwa kulinda raia wake wanaotafutia kipato katika ziwa Tanganyika. Siamini hilo. Ninaamini kuwa wanaweza na tunaiamini serikali yetu. Tunaomba kama jinsi walivyowapelekea Mwanza. Tumetizama kwenye vyombo vya habari juzi, wamepelekewa maboti makubwa kwa sababu ya ulinzi na kadhalika. Watuletee na ziwa Tanganyika ambaye ndio kuna ujambazi mkubwa tofauti na ziwa Victoria. Lakini mpaka leo hatuna. Ukiwafuata askari unawaeleza kila kitukio linalotokea, tunawaambia. Na mbaya zaidi ni kwamba inapotokea wizi, mfano jana imetokea saa 8 usiku, tumepata taarifa kutoka kwa wavuvi wetu saa 8 usiku, tunapiga simu za polisi hazipokelewi. Ikifika asubuhi ndio wanapokea, kidogo tunapata ukakasi.
Kwa jina naitwa Joshua Wilson Nyasukoro, ni mkazi wa hapa Bangwe, mtaa wa Katonga. Mimi kwa watu walikimbia kwa kuja kuibiwa nilikuwemo, na hii imekuwa ni uzoefu kuibiwa ibiwa mara kwa mara. Hii imekuwa mara ya pili. Mara ya kwanza kwangu imekuwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilitekwa nikiwemo ziwani, nikaibiwa mashine, nikaibiwa na wavu.
Sasa bosi wetu akatupigia simu, tukampigia simu, tukampa taarifa hiyo, lakini na yeye akawapa taarifa, akanipigia simu usiku polisi. Lakini tulienda kutoa ripoti, lakini hata kufuatilia. Unaona? Tukakaa baadaye tukapigiwa simu saa 8 twende tukaonyeshe kwenye tukio ambaye tuliibiwa huko ziwani. Lakini niona kama hakuna hata nguvu hata kidogo. Sasa mara tulivyoibiwa walikuja nasema sisi Samia alituambia tunajiajiri sisi wenyewe na hapa ndo ajira yetu. Unaona? Sasa kwenye ajira yetu na hapa imekuwa mara ya pili sasa tumekimbia nao, walikuwa na silaha si ni SMG si na zingine si kama zina za mkanda mkanda hivi, lakini tulivyowaona mapema tukawasha mashine tukawakimbia. Unaona? Sasa tunaomba serikali ya Tanzania itusaidie, itupe ulinzi kama wengine wanavyokuwa na ulinzi, kama Mwanza, hata Burundi unakuta wana ulinzi mkali, lakini je, hapa Tanzania tunashindwaje? Sisi wa Tanzania tunaibiwa mara kwa mara, tunashindwaje? Kwa nini watuwekee ulinzi? Tusiwe tunaenda ziwani, hata imani kama tutarudi tunakuta hatuna. Unaona? Na sitoshe mambo ya ziwani ndio kazi yetu, ndio maisha yetu, ndio somesha watoto wetu, ndio na wazazi wetu ndio wanategemea ziwa Tanganyika. Tunaomba serikali ituangalie, tunaomba serikali ituwekee ulinzi, tunaomba serikali. Najua hata kipato cha hapa ziwa Tanganyika najua kinajulikana, kinaingiza kipato kikubwa sana, lakini tunaomba msaada mkubwa, tusiendelee kuibiwa mara kwa mara, tutashindwa hata kufanya kazi na sitoshe ndio maisha yetu. Mimi ndio ninachoomba ndio hicho.
Naitwa Ibrahim Hamisi. Jamani, mimi kama nikulalamika au sisi wananchi ambao ni sekta za uvuvi tumeshalalamika sana, tumeshaomba sana katika serikali. Jamani, sisi wananchi katika sekta za uvuvi tunaonewa, tuseme tumetengwa, sijui niseme tufanyeje? Kwa sababu gani? Tunaibiwa kila siku. Ukija kuangalia kuanzia mwezi wa pili mpaka kufikia huu mwezi wa saba tumeshaibiwa karibia mara 5. Haya, na huko kuibiwa kwenye wakija hawaibi kipe kimoja, wanaiba vipe vitano, wanaiba vipe saba, wanaiba vipe nane. Mimi mwenyewe katika hiyo mwathirika nimeshaibiwa. Jamani, sisi maisha yetu ni ya kubangaliza, tunahangaika. Hii serikali yetu, mimi naamini serikali yetu ni sikivu sana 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 sana, na tunaiamini na tunaipenda. Ni kwa nini lakini wanatufanyia vitu hivi? Sisi kama Watanzania tunalipa kodi, tunalipa leseni, tunalipia. Hata ukitaka kwamba mje mtuambie bwana tuoneshe leseni zenu mmeolipia, tunalipia, tunachangia pato nchi. Kwa nini wanatususa hivi? Sasa sisi kama ni kuomba, tumeshaomba sana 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 na hatuchoki, kwa sababu tunaamini mama wetu Samia ni msikivu. Tunamuomba tena, tuko chini ya miguu yake, atusaidie juu ya tatizo hili la wizi. Inaonekana ndani ya ulinzi wetu wa mkoa wa Kigoma umeshindwa, basi atusaidie. Bwana, akitaka hata tumpigie magoti mama yetu Samia Suluhu Hassan, sisi tuko chini yake, tunamuomba atusaidie ulinzi ndani ya maji, kwa sababu tunaishi hatuna amani. Vyombo vinaenda kutafuta riski, sisi nchi kavu tunalala na pressure. Tena pressure kweli kweli, ndugu yangu, pressure yani unalala na ukisikia hata mvuvi amekupigia tu unajua tayari huko. Hasa hii itakuwa kabisa nchi. Tushindwe na nchi kama Burundi, nchi ndogo. Mimi naamini sisi jeshi letu ni imara, jeshi likiamua linaweza na haliwezi likashindwa na kitu chochote. Burundi ni nchi ndogo sana, imewezaje sisi tushindwe?
Sawa, labda hii kwenu ninyi wamiliki na wamiliki wa vipe hivyo au watu wa uvuvi, nyewe inawaathiri vipi kiuchumi?
Inatuathiri sana. Mfano wakikuibia mashine hivi sasa, mashine iko kwenye milioni 4. Haya, kwa hali zetu kama hizi za uchumi sisi tulizonazo, mfikiri mfano leo wanakuja wanakuibia mashine, wanakuibia mtumbu ni milioni 2, wanakuibia nyavu ni milioni 3. Wakishakuibia hivyo, unaona unarudi unaenda wapi? Watoto hawasomi tena. Hapo wewe mwenyewe maisha yako wewe hapo tena hayaendi tena. Hapo umezobana hapo kwa kila kitu. Hapo kama na watoto itakuwa ni mtihani kusoma. Kama ni familia nyumbani, maisha yao imekuwa ni mtihani. Sasa tufanye nini? Tufanye nini? Hatuwezi sisi wengine, hatuwezi masuala mengine ya kusema kwamba bana sasa haya tumeshaibiwa na sisi tukaibe. Haiwezekani. Sisi tuko tunafanya kazi.
Tunataka jeshi letu la ulinzi litupe ulinzi juu ya mali yetu, kwa sababu sisi wakisikia nyamnyam fiber zinakuja, wakisikia kuna maboti au kuna uvuvi umeenda kufanyika maji ya chini, fiber zinakuja. Lakini tunachoshangaa, fiber kwani haziendi kuleta ulinzi? Fiber kwani haziendi kuleta ulinzi? Sisi tunaibiwa na tunaumia na tunalalamika sana sana. Tunamuomba mama yetu Samia. Yaani mimi nalia na Mama Samia atusaidie. Mama yetu Mama Samia atusaidie ulinzi wa kutosha ndani ya maji. Tunaamini nchi yetu inaweza kulinda rasilimali za wananchi wake, na jeshi tunalo, na jeshi lenyewe ni imara. Likiamua au Mama Samia akiamua anaweza. Anaweza kabisa. Tunaomba tu atusaidie, tuko chini ya miguu yake, tunagalagala kwenye miguu yake, atusaidie ulinzi wa mali zetu.